Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Amma ba'd, ndugu zangu, kwanza kabisa hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ametujalia kuhudhuria katika hafla hii ambayo makusudi yake makubwa ni hadhara ya shukurani ya kijana kuvumilia mpaka kupata ruksa ya shekhe. Lakini watambue wote mliopo hapa, kila mmoja kwa nafasi yake. Kutaulisha muda, kwa kuogopa kutaulisha muda, basi patoshe, kwa sababu tayari vyeo vyenu vimeshatajwa Sheikh Muharram, tena kwa uzuri zaidi kuliko vile ambavyo mimi nitataja. Ndugu zangu, mawaidha ameshamaliza Sheikh Muharram, katusemea sote yale ambayo tutakuwa tuseme, yeye yote ameshayamaliza, hakuna haja ya kuyarudia rudia maneno yale. Na sisi huo ndio mpango wetu, tukifika mahali akishasema mtu mmoja akasemea sote. Na hapa ndio vijana wetu msome umoja, kushikamana, mshikamano kama alivyosema Sheikh Muharram. Hivi hii hadhara gani inayofanya mpaka mashehe wote kutoka Sheikh Ramadhani kwa cheo chake kuja kwenye hadhara kama hii? Unaona, lakini sio jengine, ni umoja. Jana alikuwa tunazungumza, mtu mmoja akazungumza maneno kama hayo kwamba tushikamaneni, tuwe na umoja wa nyuki, tusiwe na umoja wa nzi. Nzi ukifika mahali, wamefika mahali wamepata chakula na kula pamoja, wako wengi sana, lakini ukaambia haya basi, kila mmoja anayetoka pale atakwenda huyu mashariki, huyu magharibi, huyu kaskazini, huyu kusini, wala hatazami mwenzake kwenda wapi. Je, kapata janga gani? Au ni nzi.
Naam.
Lakini nyuki wako mahali pamoja, afu nenda wakatie kidole pale mahali uone hiyo kazi, hakuna anayekimbia pale mpaka kieleweke. Yaani wajue kwamba huyo aliyekuja kuwachokoza yukoje, na mwenzi wao kaenda, akienda narudi pale kwenye tukio mpaka wajue hatima ya jambo lao. Ndio tunavyotakiwa tuishi mashehe na muishi nyewe wanafunzi wetu hivyo. Kukaa huu umoja unaona sisi tunavyofanya hivi, kuna mambo mengi sana. Jambo la kwanza, lazima watu waheshimiane, ndio linaloweka umoja. Baada ya kuheshimiana, kuvumiliana, kwa sababu kila mmoja ana tabia yake. Hiyo la chukueni hilo.
Asante. Asante.
Hapa tulipo mnapotoa mashehe, kila mmoja ana tabia yake mbaya inafahamika na nzuri inafahamika, lakini tunavumiliana.
Naam.
Kwa hivyo sisi tunaomba kila tunachokifanya vijana wetu chukueni hilo, lakini jengine, kufahamu nafasi ya mwenzako, kuna kufahamu namba unayoicheza na uifahamu namba ya mwenzako anayocheza ni muhimu sana. Msiba sio kufiwa tu, misiba iko mingi, na ile kutokujua nafasi yako na nafasi ya mwenzako pia nao msiba huo
Asante.
kabisa, na magomvi mengi yako hapo, kwa sababu hivi tulivyokaa tunafahamiana. Hivi mimi nilivyokaa, Sheikh Bakari hata akizungumza mzaha wa mtindo gani, basi yeye lazima nitambakishia nafasi yake ya ule ukubwa kidogo. Umeona hilo jambo?
Mm.
Na wakati fulani unaweza kaa pengine mtu una elimu kubwa, mtu na huyu ni mdogo wangu, huyu amezidi kidogo, basi anakubakishia ka nafasi kako ka pale kwenye elimu fulani. Hayo ndio, huko ndio msingi wa kuishi pamoja huo. Kwa ndugu zangu, leo tumepata darasa kubwa sana. Sheikh Bakari, mfumo waliotengeneza ni mfumo mmoja mzuri wa kuigwa, lakini sasa vijana pia mpate darasa kubwa. Hivi kweli mtu wewe unaona mwenzako leo mashehe wameacha shughuli zao, Sheikh Muharram na shughuli zake, ubunge bunge wake, mambo gani ya siasa na nini, mambo ya elimu na nini, kaja wewe kwa ajili yako wewe kijana. Unafikiri kijana leo ana furaha kiasi gani?
Huyo kijana ambaye leo si tumekuja kwa ajili yake, wewe unafikiri moyoni kuna jambo gani analiona? Hasemi, lakini hilo jambo kwake furaha kubwa. Hilo jambo anaandika kwenye maisha yake kwamba kuna siku limetokea jambo kama hili. Kwa nao unayesoma nawe basi iga hilo. Wewe unayesoma naye iga hilo, usiondoke ovyo ovyo darasani. Ndugu zanguni, hakuna kitu kikubwa duniani kama radhi, kama kupata radhi. Hakuna jambo lingine, mambo yote mengine mpaka Waswahili wakasema basi bora ya kupata radhi kuliko mali. Ukapata mali lakini huna radhi, hiyo mali haina mpango wowote. Kwa vijana, tuigeni hayo, msifanye haraka ya kuondoka kabla ya wakati. Kila jambo lina wakati wake. Kwa nini wewe wataka jambo kabla ya wakati wake haujafika? Hivi nyinyi mliwahi kuona mtu anaoa na miaka 8? Hawezi kufanya kwa sababu halijafika hiyo mahali, sio mahali pake. Kwa hivyo hivyo, lakini jengine narudia yale yale aliyozungumza, halafu nimpishe kaka yangu hapa. Hivi ndugu zanguni, hebu mfano mzuri, hata hawa watu wanaosoma secular, elimu za kidunia, wale baada ya kusoma mpaka la saba akashinda pale kuna form 1 2 3 4, akishinda na kwenda 5 6, akitoka hapa na kwenda chuo. Lakini kama kaishia huko form 4, anataka aende chuo, anaulizwa wataka uende chuo gani, cha kushughulikia nini? Akitoka pa anakwenda kusoma, anasomea chuo cha mifugo, au anakwenda kusomea utendaji, au anakwenda nursing. Unaona,
Chingereza cha chikula.
akitoka hapo, huyu aliyesomea hiyo nursing niliyozungumza hawezi kwenda kwenye kilimo. Hata kama ana elimu vipi, lazima atakwenda kwenye jambo alilolisomea na ataajiriwa huko. Sasa ni maajabu mambo haya mawili tuyazungumza kwa vijana, kwa wazazi, kwa sababu huku kwenye elimu hii ya dunia, dini, hakuna jambo lilokosekana. Ni ule mwanzo mkubwa aliozungumza Sheikh Muharram tu. Na sisi lau kama